Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na ninataka leo nikufundishe na nikufungue ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza jambo hili. Mada ya leo nasema hivi kwamba siku zote sisi wanadamu tumekuja duniani, lakini ipo siku tutaondoka. Sasa kwa nini unapoteza muda wako kwa kufanya mambo yasiyompendeza Mungu? Hili ni swali la leo, lakini ni mada pia ambayo unatakiwa ujifunze, uelewe, ufanye tathmini juu ya maisha yako, ujue unaelekea wapi. Maana wengi hatujui tulikotoka, tunajua tu tulitoka kwenye matumbo ya mama zetu, lakini je, wao walitoka wapi? Wale waliowatangulia walitoka wapi? Kwa hiyo tukifuatia, tukirudi, tulitoka kwenye kizazi cha Adam, ambaye Adam aliumbwa na Mungu. Sasa kama tulitoka kwa Mungu, kwa nini tunaishi maisha ya kumfurahisha shetani na kumpendeza shetani? Hemu angalia dunia ya sasa inavyoelekea. Wasanii wanasifia ngono, wasanii wanasifia uchawi, wasanii wanasifia zinaa, wasanii wanasifia mambo ya ovyo. Kumbuka, msanii lazima awe ni kioo cha jamii. Sasa jamii ya sasa tunaifundisha nini? Rafiki yangu, wewe msanii unayenisikiliza, mtu yeyote unayenifuatilia na unayenisikiliza, kwa nini unaharibu kizazi cha Mungu leo? Kipimo chako unachopima leo ndio utakachopimiwa. Umeharibu utaharibiwa, umeloga utalogwa, umetesa utateswa. Mungu ni Mungu wa visasi. Ana rehema na neema kwa wale wanaomkimbilia na kuokoka. Ana kisasi na mauaji kwa wale watu wanaofanya vitu vya ovyo na kuharibu watu wake. Leo jua wewe ni msanii, wewe ni mtu mbalimbali, wewe ni muumini, wewe ni mhubiri, uko madhabahuni unazini, uko unafanya mambo ya ovyo, ni mwanakwaya unazini, ni mtu unamtumikia Mungu lakini unaacha viungo vyako ovyo. Ni msanii wa nyimbo za Injili lakini viungo vyako vyote umeviacha nje. Rafiki yangu, unamwimbia shetani au unamwimbia Mungu? Na watu unawataka kuwavuta kwa shetani au kwa Mungu? Lazima ifikie hatua ujue dunia imebadilika. Si kila msanii na mwimbaji wa nyimbo za Injili anamwimbia Mungu. Mwingine anatumia kivuli, ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Leo nataka kama mbwa mwitu katikati ya kondoo. Leo nataka niwaambie na niwafundishe, kama hujaokoka, okoka leo. Huna muda wowote umebaki. Usipobadilika leo ukaokoka, ina maana kuna siku utakuja kujuta. Kuna siku utaitumia hiyo, utafuta huo muda hutaupata. Inawezekana umeshaona kwamba wewe una deni yako, wewe unaishi maisha yako unayoyataka, hautaki kumjua Yesu aliye hai, hautaki kumkimbilia Yesu aliye hai. Itakula kwako. Muda wa kuokoka ni sasa, sio kesho, sio kesho kutwa, wala siku baada ya kesho, wala mwakani. Maisha, kuna watu wengi walitamani waokoke lakini wamekufa. Kuna watu wengi walitamani waje waokoke lakini leo hawana uwezo tena. Kuna wengi walitaka wawe wasanii wakubwa, wawe wafanya biashara, wawe watu wakuu, lakini kwa sababu ya kupuuza leo vipawa vyao vimezikwa kaburini. Na wewe leo usipookoka, kuna wakati utajikuta kaburini na hautokuwa na muda wa kuomba rehema na kusamehewa. Mwisho wa mwisho kitakuwa ni kilio na kusaga meno na kwenda jehanamu ya moto. Kabla ya kufika huko, dakika hii tamka maneno haya kwa imani na kwa jina la Yesu. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihuishe. Bwana Yesu, kipenzi cha moyo wangu, nifanye kiumbe kipya kabisa. Nimekutenda dhambi wewe na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mama yangu aliumba katika hali ya uovu, mama yangu alichukua hatia mimba yangu hatiani. Tazama, wajua kweli iliyo moyoni mwangu, naomba unisamehe, nitakase maovu yangu mimi. Nimekutenda dhambi, wazazi wangu walikutenda dhambi, mababu zangu walikutenda dhambi, watoto wangu wamekutenda dhambi, ndugu zangu, majirani na maadui, wote tumekutenda dhambi, tumepoteza utukufu wako. Yesu Kristo, Mungu wa dunia nzima, naomba unisamehe, naomba usamehe kila mtu, samehe makosa yetu, tutengeneze upya. Naomba leo niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe kwenye kitabu cha hukumu.
Asante kipenzi Yesu Kristo kwa kunisamehe. Asante kipenzi Roho Mtakatifu kwa kunisamehe. Asante Baba yangu kwa kunisamehe. Naomba hayo na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi, kwa sababu sasa umeokoka, hata ukifa sasa hivi unaenda mbinguni. Lakini maisha na safari yako hatuangalii kifo, kwa sababu wote tutapaa mbinguni. Wote wanaofuatilia madhabahu haya, mimi nawapa assurance. Ukiwa makini ukampenda Mungu ukazidi kufuatilia mafundisho, utapaa mbinguni, hautokufa. Maana Yesu mwenyewe alitoa ahadi kwamba kuna watu hapa hawatoionja mauti mpaka atakaporudi mwana wa Adamu kwenye siku ya unyakuo. Na mimi nataka niwaambie unyakuo umesha karibia. Kwa hiyo ujiandae, utapaa mbinguni, hautokufa bali utaishi. Na hata ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17, maandiko yanasema hautokufa bali utaishi, nawe utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Maisha yako usiogope chochote duniani. Umeumbika kukanyaga na kuharibu chochote na kumtukuza Yesu, Mungu wa dunia nzima. I love you so much. God bless you in Jesus' name. Amen. Shalom.